Wasafi Festival behind the scenes all access.
Endelea na performance hapa. Unaona kuna kigari kinapandishwa hapa, kinapelekwa stejini, sijui ni kwa ajili ya nini. Haya ndio mambo ambayo yanaendelea behind the scene. Kama tulivyokuambia kwamba tupo kwa ajili ya kukupa zile behind the scenes zote ambazo zinaendelea kutoka Wasafi Festival au vipi? Hiyo ni gari aina ya si gari gani, zamani tulikuwa tunaita chura au vipi? Kama kichura fulani hivi, washikaji wanakipandisha juu. Imagine gari kama hii inapandishwa juu stejini, sijui nini ambacho kitaenda kutokea, lakini tuendelee kusubiri au vipi? Tuendelee kusubiri kama hivi. Huu ni ubunifu ambao mara nyingi tunaweza kuona kuna nchi za wenzetu tu, lakini hata Tanzania pia kumbe inawezekana. Hebu angalia jinsi ambavyo washikaji wanapambana au vipi kuipandisha hiyo gari stejini. Imagine msanii gani ambaye ataenda kupanda kuperform na hichi kigari. Angalia jinsi ambavyo washikaji wanatumia nguvu nyingi sana kupandisha hii gari kwenye stage. Imagine hivi vitu vinatokeaga mara chache sana Tanzania, tumezoea kuviona kwa wenzetu. Gari ndio hiyo inapanda kama unavyoweza kuiona mtazamaji. Hivi ndio vitu ambavyo behind the scene hauwezi kuviona. Washikaji pia wanatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Angalia washikaji wa pikipiki hawapo hao. Washikaji wa pikipiki nao wanataka kupanda kwenye stage. Imagine mtazamaji wa ST Bongo, tukisema behind the scene ndio vitu kama hivi hapa. Watu wengi ambao wanakuwa wanaona tu performance lakini hawajui nyuma ya kamera vitu gani ambavyo vinaendelea. Vitu ndio kama hivi mtazamaji. Pikipiki aina ya Suzuki zinapandishwa juu stejini. Imagine msanii gani ambaye anaenda kuperform sasa hivi hapa. Hebu ngoja tuendelee kusubiri huku tukiangalia washikaji wanavyoendelea kufanya ubunifu wao wa hali ya juu kabisa. Angalia ni pikipiki hiyo inapandishwa ngazi ili iweze kwenda kwenye stage. Gari imeshatangulia. Gari ipo stejini tayari. Lakini kuna pikipiki pia ambazo zinatakiwa ziende pale. Imagine. This is crazy man. Yaani vitu kama hivi tunavionaga kwa wenzetu tu. Hii inaonyesha jinsi gani Tanzania sasa hivi tumekuwa. Angalia. Angalia mwamba alivyopanda hapo na pikipiki. Angalia. Angalia mwamba jinsi ambavyo amepanda na pikipiki. Sio mchezo unaambiwa mtazamaji wa ST Bongo. Hivi ndio vitu ambavyo tulikuwa tunataka uvione behind the scene, vitu ambavyo mara nyingi havionekani mbele ya kioo, vinaonekana huku nyuma. Sasa mimi nimekuja kwa ajili ya kukuonyesha vitu kama hivi. Huyo ni Billnass mtazamaji. Anataka kupanda sasa hivi hapa. Yeah, tukisema behind the scene ndio vitu kama hivi. Vitu ambavyo watu mara nyingi hawajazoea kuviona. Sisi tunakuja kuvionyesha kupitia ST Bongo. Billnass anapanda na nyundo. Sijui anaenda kufanya nini huko stejini, anaenda kuua mtu mimi sijui. Tuendelee kutazama ili tujue kitu gani ambacho anaenda kukifanya huko juu. Billnass hapo yuko na Hans Kana, tunafahamu kama ni producer lakini pia ni director, ana shoot video mbalimbali, lakini pia ana uwezo wa kubuni vitu. That's why tunamuona yuko na Billnass na hisi atakuwa ameshirikiana kubuni hii idea ambayo waenda kuiperform sasa hivi hapa. Hans Kana featuring Billnass au vipi? Show kali sana. Show kama hizi bana ni mara chache kuzipata. Mara chache kuzipata lakini pia ni mara chache kuziona. Kuna Masai tena hapa. Halo. Vitu kama hivi hatari sana. Hii inaonyesha jinsi gani tasnia yetu ya Bongo inakuwa, lakini pia hata katika nyanja ya ubunifu tunakuwa pia. Yeah. Pikipiki ziko kwenye stage pale, pikipiki mbili, lakini pia gari moja. Msanii Billnass anaomba intro apigwe ili aende aanze kuperform. Kashika nyundo. Sijui atakuwa na maana gani. Sijaona mic, naona kashika nyundo tu. Hivi ndio vitu ambavyo vinapatikana behind the scene. Yaani tukisema behind the scene, vitu kama hivi ndo tunavizungumzia. Tizama kwenye pikipiki pale. Kwenye pikipiki pale washikaji wanafanya ubunifu fulani hivi kama wanapiga beat kupitia pikipiki. Stejini pale pamoto sana mtazamaji. Endelea kuangalia vitu kama hivi. Billnass anapanda kwenye stage.
Sawa. Baba mwenye nyumba ananidai. Watu
Mtazamaji wa ST Bongo. Msanii Billnass ndiye ametoka sasa hivi kuperform kwenye show. Yeah, anaweza kuongea mali machache hapa kuhusiana na show. Nenga inakuwaje? Unyama? Bwana show ilikuwaje? Na ile gari ambayo ilipandishwa kwenye stage sasa hivi Ndio inarudishwa sasa chini kwa sababu ilikuwa imepanda juu, ila sasa hivi inarudishwa chini. Mwanzoni tulikuwa tunatamani kujua nani ambaye anapanda nayo, ila tumeshajua ni Billnass alipanda nayo na sasa hivi ndio inashuka. Kama unavyoweza kuona hapo washikaji wanarudisha sehemu ambayo ilikuwepo pale. Hivi ndio vitu ambavyo hauwezi ukaviona kwa macho ya kawaida, hauwezi ukaviona kwenye TV, vinapatikana hapa hapa ST Bongo, na hii ndio behind the scene. Angalia washikaji ambavyo wanatumia nguvu nyingi sana kuweza kurudisha hii gari, kwa sababu mwanzoni waliitoa hapa wakaipandisha juu kwenye stage, ila sasa hivi wameishusha juu, imekuja tena chini.
Wasafi Festival behind the scenes, all access.